Hifadhi ya msitu wa Chenene. Wenyeji wanavyoitumia mimea ya asili.
Kwa hiyo nakuja kutafuta mti huu kwa ajili mtoto wangu anakohoa.
Faida za uhifadhi.
Kwa hiyo tunafuata nyayo za babu zetu, ndio maana tunavuna kwa utaratibu, ndio maana hizi dawa za asili kwetu zipo bado nyingi.
Ni barabara ya Dodoma Arusha ambayo imetenganisha hifadhi ya msitu maarufu hapa Dodoma, msitu wa Chenene. Upande wangu wa kulia ni msitu wa Chenene Mashariki, upande wangu wa kushoto ni msitu wa Chenene Magharibi. Ndani ya hifadhi hii kuna vivutio mbalimbali. Kwa wale ambao wanapenda kuangalia uoto wa asili, miinuko, kijani, basi hapa ndo mahali pake. Lakini pia utapata masimulizi ya watu wa asili wa hapa na vile ambavyo wanatumia mimea mbalimbali na vile vitu ambavyo wanajivunia katika hifadhi ya msitu huu. Kama unatoka zako Dar es Salaam, utapita barabara hii hapa, utafika katika ofisi za Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, yani TFS, watakuelekeza. Lakini kama unatoka Arusha pia utapita barabara hii, utafika hapa, utapata maelekezo kutoka kwa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Tanzania Kijani wiki hii itakufahamisha mengi kuhusu uhifadhi wa msitu wa Chenene na vivutio vyake.
Msitu wa asili wa Chenene ni msitu maarufu hapa Dodoma. Ulitangazwa kuwa msitu wa hifadhi mwaka 1989. Kwa sasa una ukubwa wa hekta 27,628. Pembezoni mwa msitu wa Chenene ni makazi ya Mzee Yaled Meshak ndani ya kijiji kimojawapo kinachozunguka msitu huu. Mzee Yaled ameniambia na miaka 90. Nimezungumza naye kuhusu historia ya msitu huu.
Kuna matambiko tunayekwendaga kutambika kule ambako toka zamani babu zetu walikuwa naishi kule, wakafarikia kule kule. Kipindi cha uhaba wa mvua, kwa sheria ya mila na desturi huendaga kule kwenye sehemu ambazo babu zetu walifariki, tunakwendaga kutambika kule kule. Kwa mfano katika mlima huu zamani kulikuwa kuna mimea ambayo ilikuwa inatumika kwa sehemu ile, na kwenye mwambao tulikuwa tunatumia matunda ya mibuyu mpaka hata wakati huu. Kuna miti tunayotumia kama dawa, ipo miagulula, ipo miti mingine misokonoi, ipo mikamachuma, ipo miti mingine mingi tu ambayo tunaitumia kwa dawa za asili. Mmea ambayo ninao hata sasa mzizi wake, kuna mmea unaitwa mwagulula. Ule unatumia wakati kama mtoto ataumwa tumbo au mtu mzima. Tunachemsha mti ule kwa ajili, kwa mfano kama wakati huu wa malaria, hutumia mti ule kama dawa ya malaria.
Kuna matokeo ya uhifadhi wa msitu wa asili wa Chenene kijijini hapa tangu ulipoanza kuhifadhiwa na serikali. Mzee Meshak anaeleza awali, kabla ya usimamizi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, kulikuwa na uharibifu, ukataji miti uliopelekea mvua kupungua na upungufu wa chakula.
Kulikuwa na majangwa ya njaa. Kwa mfano kulikuwa na njaa nyingine zilikuwa zinaitwa hambaya, mvuje, chonya magulu. Kabla ya hifadhi njaa hizo zilitokea. Baada ya serikali kuanza kuhifadhi msitu huu, hali ya hewa ilibadilika, matokeo ya njaa yakapungua. Yalipungua kwa sababu mvua zilianza kunyesha. Kwa mfano hapa palikuwa pakavu sana tu. Kwanza miti yenyewe ilikuwa haioti, lakini sasa hivi kuna mimea na hapa ni pagumu sana. Lakini zamani ilikuwa ni shida kulima mimea maeneo kama haya.
Maisha asili ya watu ni miongoni mwa vivutio vinavyopatikana katika hifadhi za misitu ya asili inayopatikana hapa Tanzania. Hapa katika hifadhi ya msitu wa Chenene kuna baadhi ya mimea ambayo inatumika kama dawa. Mwenyeji wa hapa atanieleza ambavyo amekuwa akitumia maarifa ya asili kutumia mimea hii kujitibu magonjwa mbalimbali. Baba, ndo tuko kwenye kuandaa dawa.
Sawa.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa hivi?
Sasa hii dawa ninapoikata hivi naipika kwa ajili ya mgonjwa ambaye anayeumwa tumbo.
Tumbo, okay.
Ehe. Kwa mfano hii nilikuwa nimeiweka nyumbani kwa ajili ya tahadhari kama mtu ataumwa. Kwa hiyo nachukua hii mizizi, sufuria kama hii nimeiandaa hivi, naweka hii mizizi
Kwa hiyo ni dawa ambayo mizizi yake inakuwa nyumbani kwa watu wa maeneo haya.
kwa watu wa maeneo haya katika msitu huu wa Chenene Mashariki.
Inapatikana katika msitu huu.
Hapa nikishafanya hivi, siweki yote, naweka kiasi tu, alafu napeleka kwenye jiko kwenda kuchemsha. Jamani, dawa yetu sasa tayari.
Hey, hatua gani inafuatia sasa?
Tunapo kuwa tayari hivi, nachukua kikombe kama hiki, nakaa kwenye kiti kama hapa. Hii dawa naanza kuipoza, nataka kujua kama imeiva sawa sawa au bado,
Baada ya hapo lazima uonje kabla.
kabla ya kumpa mtoto au mtu mgonjwa. Nakunywa tu,
Unajuaje imeiva?
sina uchungu.
Ah, kwa hiyo chungu ndio imeiva. Inachemka kwa muda gani?
Kwa muda wa saa nani wa dakika 30.
Dakika 30.
Sasa ikisha kuwa hivi hivi, unaona na maji yamebadilika kabisa, yamekuwa njano.
Yeah, na njano njano.
Sasa imekuwa tayari. Unamimina kwa kuichuja. Kama mtu mzima, kikombe hiki ni kikubwa sana, huwezi kumpa kikombe kama hiki. Ni kile kikombe kidogo ndicho unaweza ukatumia kwa mtu mzima. Kwa mtoto mdogo kuanzia umri wa miaka 5 na kuendelea mpaka 10, unampa kwenye vijiko hivi. Kama wa miaka 5 kijiko hiki, wa miaka 6 kijiko hiki, 7 na 8 na 9 na 10 vijiko viwili.
Kimoja. Maarifa hayo ya asili kuhusu matumizi ya mimea hii kama dawa uliyapata wapi?
Babu alinifundisha, alinionyesha kwanza mti, sio kwa niseme kwamba alinifundisha, alinionyesha kwamba huu mti mizizi yake ni dawa ya tumbo kwa wanaoumwa tumbo, watoto kipindi cha masika, maana yake matumbo huwa yanakuwa yanashamiri mara kwa mara, watoto wanaumwa. Ndio maana nachimbaga kwenye msitu tunakuja kuweka kama akiba kwa tahadhari. Nikitaka kuchukua hii dawa, kwa mfano mimi si mzee nayefahamu kwamba walikuwa wanavuna namna gani. Kwa mfano sisi watu wa msitu wa Chenene Mashariki, sisi tunavuna kwa utaratibu ambao tumeachiwa ujasiri ule na babu zetu, sio kana kwamba sisi wenyewe. Kwa hiyo tunafuata nyayo za babu zetu, ndio maana tunavuna kwa utaratibu. Ndio maana hizi dawa za asili kwetu zipo bado nyingi, kwa sababu hatuvuni kwa kung'oa mti mzima, tunang'oa kwa utaratibu kusudi kwanza ule mti unapochimba na wenyewe unazaa mbegu kule juu, zitakapodondoka inazaliwa miti mingine. Kwa hiyo utakapouua miti inatoweka, tutapata shida ya dawa za asili. Kwa hiyo nakwenda, nikienda kwenye mzizi ule navuna mzizi huu mmoja tu, sio nakwenda kuua mti mzima. Navuna mzizi mmoja, Nachukua huo mzizi na kuja nao, kama ni kuhifadhi, labda sijapata nani, mtoto hajaumwa, na uhifadhi nyumbani kwa tahadhari, lakini kwa ajili ya baadaye. Kama labda mtoto kaumwa ghafla, mimi kama mzee naingia kule msituni na kwenda kuchimba huo mzizi huu mmoja, naleta natumia mpaka akishapona basi. Manake hawezi kunywa akapona siku hiyo, unaweza akatumia siku 2, 3, 4 akapona.
Watu ambao wanakaa pembezoni mwa hifadhi ya msitu wa Chenene ambao ni Wagogo wanajivunia sana hifadhi ya msitu wa Chenene na wanausifia sana, na wanasema kwamba juhudi ambazo zimefanywa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, yani TFS, kuhuisha, kuulinda msitu huu zimezaa matunda. Mhifadhi wa hifadhi ya msitu wa Chenene atatufahamisha zaidi kuhusu hayo.
Msitu wa Chenene kabla ya kukabidhiwa kwa Wakala wa Huduma za Misitu, msitu huu ulikuwa hauna uoto ambao unaonekana kwa sasa hivi. Ulikuwa na miti midogo ambayo ilikuwa haina hadhi ya kumvutia mwananchi au mkazi wa Dodoma. Juhudi ambazo Wakala wa Huduma za Misitu walizochukua, kwanza walianza kuwahusisha wananchi walioko pembezoni mwa msitu huu na kutoa elimu ambayo iliwapa wao zile faida za kuwa na msitu karibu. Na sasa hivi wananchi wameanza kunufaika baada ya kuona kwamba wanapata maji karibu ambayo yanatoka kwenye msitu, pamoja na vyanzo vingine vimeanza kurudi ambavyo viko ndani ya msitu huu. Kwa hivyo kwa sasa hivi hali ya hewa imekuwa nzuri na mvua zimekuwa nyingi, hata mazao yameanza kuongezeka kutoka kipato kilichokuwa kinapatikana mwanzoni na sasa hivi imekuwa ni tofauti.
Naye mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Solou kilichopo karibu na msitu wa Chenene amesema kwa sasa wanakijiji wa eneo lake wanaheshimu sheria za misitu kwa kuwa wananufaika na faida za uhifadhi wa msitu.
Wanaufahamu na wanauelewa kwamba msitu wa mashariki wa Chenene una masali nyingi na una faida nyingi, na ndio maana wanauelewa zaidi. Kuna mambo mengi wanafaidika, kama mfano kuna miti shamba dawa inapatikana kwenye msitu wetu, mfano miti ya mbao, kama mfano kuna kukata mizinga kwa ajili ya asali, na pia msitu wetu ni mkubwa ambao una ufugaji mkubwa na kuweka nyuki kwenye msitu ule. Ndio maana mpaka sasa hivi ule msitu wananchi wa Solou wanaupenda na wanauheshimu, na maji pia huaga wanayapata kule. Na lolote lile litakalotokea, mfano kama unaweza ukatokea moto ghafla, inabidi wananchi wa Solou wanaenda kuzima ule moto ili usiendelee kuchoma ule msitu.
Baadaye mwenyeji wangu Mzee Yaled Meshak akanitembeza ndani ya msitu na pembezoni mwa msitu kunionyesha vile wananchi wa vijiji vinavyozunguka hifadhi ya msitu wa asili wa Chenene wanavyonufaika na uhifadhi unaofanywa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, yaani TFS.
Miongoni mwa faida za hifadhi ya msitu wa Chenene ni chemchemu ambayo inapatikana katika msitu huu, na hiyo chemchemu inaleta maji katika mfereji huu ambao unawasaidia wenyeji wa hapa kupata maji kwa ajili ya mifugo yao, kupata maji kwa ajili ya kupanda mboga tofauti tofauti ambazo wanazitumia kwa ajili ya lishe, lakini pia matumizi mengine ya binadamu. Kuna utaratibu maalum ambao unafuatwa na wasimamizi wa msitu ambao ni Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ili kuhakikisha kwamba uhifadhi unaendelea, lakini yale manufaa ya uhifadhi yanaendelea kuwanufaisha watu ambao wanaishi katika maeneo yanayozunguka hifadhi ya msitu wa Chenene.
Pamoja tu na binadamu wanafaidika kwa maji haya. Kuna chini huko wametengeneza bustani, wamelima miwa, wamelima mboga mboga.
Kwa mnapata uhakika wa maji ya kupanda mboga mboga hapa kijijini kupitia maji haya yanayotoka kwenye mfereji huu kuelekea kijijini.
Kupitia maji haya nitaka kwenye mfereji huu kutoka kwenye mto nani hii kwenye chemchemi ya Chiharaka.
Na wakati wote haya nani hayakauki.
Haya hayakauki.
Yaani ni masika na kiangazi.
Kwa mzee uliniambia kwamba una miaka 90. Asili ya kuwa na miaka mingi, kuishi miaka mingi ni pia kula vitu vya asili.
Kula vitu vya asili, manake vitu vya asili tunatumia mbegu za matunda ya maboga kutwangia mboga.
Zile mboga za asili ambazo mnapanda nyumbani.
Mboga za asili ambazo tunapanda nyumbani
Tunanyeshea kupitia maji haya.
Tunachemsha kupitia maji haya, tunazikuza nyingine kupitia maji haya, na nyingine tunapanda kwa ajili na kipindi cha masika, wakati wa mvua.
Katikati ya msitu amenionyesha vitu mbalimbali kuhusiana na mila na desturi za kabila za Wagogo. Na hapa anaendelea kunifafanulia vitu tofauti tofauti ambavyo wananchi wananufaika navyo katika kijiji hichi kupitia hifadhi ya msitu wa Chenene.
Ndiyo. Na majani haya ndiyo yanayolinda maji haya kwenye chemchemi haya,
Kwa hiyo mzee, msitu unapata matunda pori ya asili,
pamoja na asali pia.
ndio vitu vya asili unagonga hivyo.
Nagonga mimi miaka 90.
Miaka 90.
Kwa kweli kuna wengine vijana ambayo sio rika yangu, lakini tukisimama na yeye pamoja na mimi itaonekana mimi ni mzee na mimi ni kijana, yeye ni mzee wa zamani kuliko mimi. Tunapotembea humu msituni, tunatembea kwa mfano kama mti kama huu una matunda haya, huwa tunatumia matunda haya
Matunda yanaitwaje?
yanaitwa meremee. Haya matunda meremee.
Meremee.
Sasa haya matunda tunatumia kwa kula ili kupunguza nyongo kipindi cha wakati huu mmekula labda maboga, mmekula mahindi mengi, manake mahindi yana nyongo. Kwa hiyo kila matunda haya vile vile yanapunguza.
Jamani, nyongo ni mahali unapatapata gesi gesi, asidi asidi tumboni.
Manake nyongo ikizidi tumboni, kwa hiyo kila chakula tumbo linajaa, chakula hakiliki.
Hakisagiki vizuri.
Kwa hiyo kinakuwa kinajaza tumbo.
Mambo kule tumboni hayaendi vizuri.
Lakini ukitumia matunda kama haya yanapunguza gesi ile.
Na ni matamu na sukari.
Ni matamu. Kwa hiyo matunda haya ndio tuna
Yanapatikana kwa wingi hapa Chenene.
kwenye msitu huu wote tu Chenene Mashariki. Hata katika vijiji vinavyozunguka msitu huu vyote vinafanyaje?
Unapata matunda ya asili.
Vinapata matunda haya ya asili ambayo tunatumia sisi.
Na msimu wake ni msimu gani?
Msimu mwanzo wa mvua matunda haya huanza kutoa maua. Huanza kutoa maua. Na baadaye maua inakuwa watoto. Na kufika kipindi hiki wakati mvua zinaanza kukatika, yenyewe huwa tayari yamekomaa, yameiva, tunaanza kula. Unaona haya mengine ya kijani haya bado hayajaiva. Hayaliwi haya. Haya yaliyo na wekundu haya ndiyo matunda ambayo yameiva, yanaliwa.
Yanaliwa.
Na tunatoa maganda yake ya juu halafu tunakula.
Huku nikiendelea kufurahia matunda ya asili, Mzee Meshak aliendelea kunionyesha miti mbalimbali inayopatikana kwenye vijiji vinavyozunguka msitu wa asili wa Chenene na matumizi ya miti hiyo.
Hata mizizi kama hii tunachimba dawa
Ndo dawa zile mnazozipatikana kwenye
kwenye msitu huu. Mizizi kama hii tunachimba dawa, tunachemsha. Nyingine unaweza ukachukua kama huu na kwenda kuhifadhi kwa tahadhari, labda itatokea homa usiku. Kwa hiyo unaweza ukachukua badala ya kwenda porini kutafuta. Kwa hiyo nakuja kutafuta mti huu kwa ajili mtoto wangu anakohoa, nataka aende akatafune kwa ajili ya kukohoa. Hii ni dawa ya kutibu kikohozi. Miti hii hutoa maganda namna hii namna hii kusudi sasa hapa hiyo imekuwa dawa kwa mtoto mdogo naloweka kwenye maji, kwa mtu mzima anatafuna. Kwa hiyo ni ya uchungu, lakini sio sana, kwa ajili ya kutoa kikohozi. Mti huu unaitwa mtalawanda, ndio manufaa ya hifadhi yetu.
Kwa mizizi, kwa miti kama hii, kuna mingine tunachimba mizizi, lakini huu huwa hatuchimbi mzizi, tunapanda alafu tunachukua kamba zake kwa kutafuna kwa ajili ya kukohoa. Na kwa watoto wadogo tunaloweka kwenye maji, yakisha kaa kwa muda wa saa 1 tunampa kwenye kijiko mtoto mdogo.
Mapafu ya Dodoma. Msitu wa Chenene unavuta hewa chafu na kutoa hewa safi kwa wakazi wa Dodoma. Pia zipo fursa za uwekezaji kama anavyoeleza Anna Lauo kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, TFS.
Msitu huu uko karibu kabisa na jiji la Dodoma. Msitu huu ni muhimu sana kwa jiji la Dodoma, ni mapafu ya jiji la Dodoma. Yaani huu msitu unachuja hewa chafu kwa jiji la Dodoma. Sasa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania inaendelea kuboresha huu msitu na kutunza ile misitu na miti ya asili ambayo ilikuwepo, ambayo imeshatoweka maeneo mengine, na kuhakikisha kwamba jiji la Dodoma tunarejesha ule uoto wa asili ambao ulitoweka. Na ukiangalia sasa hivi hali ya Dodoma kwa kweli ni kijani. Kwa hiyo tunasema TFS tutaendelea kuboresha jiji hilo kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya wananchi.
Wakazi wa Dodoma mjini nao wamezungumza kuhusu mabadiliko yanayotokana na uhuishaji wa misitu unaofanywa na TFS hapa Dodoma.
Matokeo nayaona kwa kweli, Dodoma imekuwa ya kijani hasa. Kwanza lile vumbi ambalo tulikuwa tumelizoea sisi wakazi wa Dodoma limepungua.
Yani kutokea barabara hii ya Makai House na miti, alafu barabara hii ya Kondoa ina miti, tuseme na hii ya huku ya inayokwenda Dar es Salaam ina miti. Manake zamani ilikuwa imechoka choka sana. Kwa sasa hivi hapa Dodoma inapendeza sana, iko kama tuko Ulaya.
Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania wanashirikiana na wadau mbalimbali kuja kuwekeza katika hifadhi za misitu ya mazingira asilia na misitu mingine ya hifadhi. Ndani ya msitu huu wa Chenene kuna fursa nyingi za uwekezaji hasa katika makambi ya utalii na hoteli ambazo haziathiri mazingira au wanaziita eco lodge. Kwa hiyo tunawapa rai wale wa Tanzania ambao wanatafuta maeneo ya kuwekeza katika shughuli za utalii kuja kuweka hoteli na makambi ya kupumzika. Waje katika maeneo haya ambayo yako kabisa karibu na mji huu, ambayo watajipatia maeneo mazuri sana yenye hewa nzuri ambayo watu wengi wanaitafuta sehemu ambazo ni kame kuja kupumzika. Hata watu wale ambao hawako karibu na jiji la Dodoma, basi ambao wanataka kuja kuwekeza Dodoma, kwa sababu sasa hivi fursa Dodoma ipo. Kuna watu wengi ambao weekend wanatafuta mahali pa kupumzika lakini hawana. Lakini wakija Chenene watapata sehemu ambayo watawekeza na watapata fedha kwa ajili ya kupata kipato zaidi.
Baada ya matembezi ndani ya hifadhi ya msitu wa Chenene, kuna maeneo mbalimbali ya kupumzika ili kufurahia hali ya hewa nzuri inayopatikana ndani ya hifadhi ya msitu huu. Hivi sasa nimepumzika chini ya mti ambao nimeambiwa ni miongoni mwa miti ambayo inaota kwenye hifadhi za maji, chemchem za maji. Nimefurahia vitu vingi katika hifadhi ya msitu wa Chenene. Matunda ya asili ambayo nilikuwa sijawahi kula, nimekula hapa, yanaitwa meremee. Lakini pia nimefurahia kupata elimu ya mimea mbalimbali inavyotumika na watu wa asili wa hapa. Nimejifunza maisha ya watu wa asili ambao wanakaa pembezoni mwa hifadhi ya msitu wa Chenene, na wale ambao wanapenda kuangalia vivutio vya asili ambavyo vinapatikana katika hifadhi za misitu wanakaribishwa katika ofisi za Wakala wa Huduma za Misitu pale Dodoma, kama unatokea Dar es Salaam, lakini kama unatokea huku mikoa ya Arusha pia kuna ofisi hapa maeneo ya Chenene. Utakutana na wahusika, utafuata taratibu, utaruhusiwa kuingia huku na kufanya utalii wa picha, utalii wa mazingira asilia na kufahamu mila na desturi za wenyeji wa eneo la hifadhi ya msitu wa Chenene. Asante sana kutazama kipindi cha Tanzania Kijani kutoka hapa mkoa wa Dodoma katika hifadhi ya msitu wa Chenene. Mimi naitwa Anna Peter.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.